Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea kwa wachekeshaji ambao imezinduliwa tuzo za wachekeshaji ambazo hizi inahusisha wachekeshaji wote ambao wanachekesha kutoka Tanzania, ambapo tuzo hizi zimeibua gumzo sana, ambapo zimezua mjadala mkubwa sana na kumuibua mwimbaji na muhamasishaji kwa maana influencer, lakini pia mtangazaji kutoka Wasafi Baba Levo, ambaye huyu akakosoa kuhusiana na tuzo hizi, lakini pia akakosoa kuhusiana na wamiliki wa tuzo hizi, ambapo akasema ya kwamba wachekeshaji wakijua jina la mmiliki wa tuzo watacheka kabisa, yani yeye ndo mmiliki alafu agombanie na wenzake. Chini akaandika maneno ya kwamba kama serikali imehusishwa kwenye hii, basi lazima mmiliki wa tuzo asigombanie na wenzake, yani yeye na taasisi yake ya uchekeshaji wakae pembeni, waache comedian wengine washindane. Ukienda BRELA ukaomba ni nani mmiliki wa hizo tuzo, unagundua kwamba ni mmoja kati watakaozishindania. Yani ni kama Diamond Platnumz aandae tuzo ya msanii bora alafu na yeye awemo kwenye shindana. Akaweka emoji za kucheka pale akiwa analia. Mshindani yeye na yeye atakuwa refa. Ndio maana kaka yake ananishambulia kozi, anajua tuzo ni za mdogo wake na kuwakandamiza wale wote ambao hayuko nao sawa kama wanangu watubaki. Akawatagi pale watubaki. Lakini sasa akaendelea pia kuandika ya kwamba kupitia kurasa wake ya Instagram kwamba mmiliki sio Clay, ni mdogo wake Koi, wao ni wamiliki wa Cheka Tu. Chini akamalizia kuandika ya kwamba wazo sio baya, ila kuepuka mgongano wa kimaslahi, kuepuka conflict za of interest. Wao ni wa taasisi yao, wangekaa pembeni, alafu wa comedian wengine wagombee hizo tuzo. Kwa kituko wakitaja washindi kwenye kipengele chochote wakati wao ndio wamiliki. Akakazia kwamba lazima wajue tumejua ili haki itendeke. Akaweka pale emoji za kucheka, na hii ikamuibua Coy Mzungu kuweza kutoka hadharani na kuzungumza pia kuhusiana na hili sakata kwamba limekaaje ama liko vipi hili sakata. Coy Mzungu yeye akasema kwamba Baba Levo anazungumza yeye kama nani? Azungumza kama comedian ama azungumza kama nani? Na yeye mbona sio comedian? Na akumbuke kwamba serikali ndio ambayo inasimamia hizi tuzo, na kusema ya kwamba wote wamealikwa pale kama wageni. Koi amealikwa na yeye pia Baba Levo amealikwa. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza Koi kwamba yeye hahusiki kabisa kuweza kuanzia hizi tuzo, bali serikali ndio ambayo inahusika na imemwalika Koi, lakini pia imemwalika Baba Levo. Koi akamalizia kuzungumza hivyo, na hiyo imeibua sakata ama imeibua gumzo pia kwamba Koi ndiye ameandaa tuzo, lakini pia ndiye ambaye anashiriki pia katika kuwania hizi tuzo za wachekeshaji. Yes, ikazua gumzo sana, lakini pia ikazua mambo mengi sana, lakini pia Baba Levo ikamfanya aendelee kudadisi kwa kina kabisa kuhusiana na hizi tuzo za wachekeshaji kwa maana ya comedians. Yes, weka maoni yako hapo kwamba Baba Levo ana hoja kumvaa Koi ama kumsema Koi kuhusiana na hizi tuzo ambazo Koi anadai kwamba zimeandaliwa na serikali, lakini Baba Levo anasema kwamba Koi ndio muandaaji, alafu Koi ni mmiliki wa Cheka Tu. Yes, weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.